Na ni vizuri kama watu walikuwa wanaishi pamoja alafu ikatokea mizozo na basi ikawa tena suluhu zimeshindikana, tabia zimeshindana, manake mwanamke na tabia mbaya, mwanamume pengine ndo na tabia mbaya, watu wakaamua kufarikiana, basi ni vizuri ili kila mmoja achukue wakati wake, apewe mwanamke talaka yake. Na sio vizuri kumuacha wala tadharuha muallaqa. Allah anakataza, anasema msiwaache wanawake kana kwamba wamejitundika, hawajui kwamba ni wameachwa au ni mke wa mtu. Kwa hiyo ni vizuri pale inapokuwa hatua hizi zimefikia, ni vizuri akapewa talaka yake ili aweze kuolewa na mwanamume mwingine ambao wataendana pamoja, wala tusiwakomoe kwa sababu nao ni wanadamu na sheria hizi zinawabana namna hii vizuri, kwa sababu kuepusha hiyo shari kwamba asije kila mwanamke anaondoka tu alafu amepata mwanamume mwingine basi anataka kaolewa na mwanamume mwingine. Haya ni makosa katika sheria. Kwa hiyo ni vizuri jamani, kila mtu, mwanamume, mwanamke, watu ambao katika ndoa, kulinda hii ibada ya ndoa. Ni ibada kama vile unaswali, kama vile unafunga, hii ni ibada na itahesabiwa yaumul qiyama. Kwa hiyo ni vizuri kila mtu akachunga mipaka hii na atunze haki hizi za kila mmoja, atunze haki ya mwenzie. Kwa hiyo pale inapotokea kutokuelewana na matokeo yake watu wamefarikiana, basi tusiadhibiane. Kwa maana kama hivyo, hasa wanaume ambao ndio wana milki kubwa, kumwacha mwanamke muda wote huu takriban miaka 20 halafu hujampa talaka yake, mpe talaka yake. Wanawake wako alhamdulillah, wapo wengine wengi, Allah subhanahu wa ta'ala atakupatia wanawake wengine. Na kama vile vile hata wanawake, kama vile mwanamume amekuchosha, alhamdulillah, taratibu zimefanyika zile ambazo tunazieleza kila siku, hatua kwa hatua. Kwa mfano, kama ni mume anakukasirisha, we jaribu kumnasihi. Kama ni mke anakasirishwa na mkewe, mume mnasihi mkewe kwanza ndani ya nyumba, nyinyi wawili kwanza. Halafu hata adhabu ndogo ndogo, kwa mfano mume anaweza kumwadhibu mkewe kwa adhabu ndogo ndogo ambazo zinaweza kumtia adabu na kumuona sasa mume wangu amekasirika. Kisha baada hapo kuna kumhama katika kitanda. Kisha baada hapo watafabahathu hakaman min ahli, iwe maana yake hatua hatua kwa hatua hizi ili kulinda uwepo wa usalama katika ndoa. Ikishindikana, baada ya hapo inakuja talaka ya kwanza. Ikiisha muda wake wa eda, ameenda kwao na kila mmoja atapata ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkadiria, na wataendeleza maisha yao vizuri. Kwa hiyo tusiwaadhibu wanawake ili kwa sababu tu sisi ndio ambao tunamiliki mamlaka hiyo.